Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Kwa jina naitwa Mayala John. Muda wa saa 7 siku 3 zilizopita nikaja kukamatwa muda wa saa 7 na makamanda kweli, wakapiga hodi na mimi nikatii, sikuwa na shuruti. Kawasikiliza, niweka chini ya ulinzi kwamba wanajihusisha na kuuza mali za wizi. Kwa kweli kamanda, mimi nimefanya hiyo kazi ya mwaka mmoja, nafanya hiyo kazi, lakini kulingana tu na ugumu wa maisha, maana baada ya wazazi wangu kufariki nilikosa msaada na mimi sijasoma na nini, naona kabidi tu sasa mimi nijihusisha na hayo mambo, ni kama vile tamaa tu. Njia ninazotumia ukiwa umelala ni mkasi. Mkasi ule, lile komeo likiwa na uwazi linaonekana, nikilishika na ule mkasi, kama hajalala na kufuli inafunguka, lakini kama amefunga kufuli kwa ndani haliwezi likafunguka. Dawa mimi ninazozitumia ni za kuoga. Pili, hizo dawa unaweza ukauosha ule mkasi ndio ukaenda kufanya kazi. Kwa yule mtu ambaye hana kufuli lakini ana komeo la direct unafungua.
Jina naitwa Samiati Yusufu, mkazi wa Ludete. Niliibiwa godoro na begi la nguo. Nilikuwa siku nilikuwa nakaa nafanyia kazi mgodini. Nikapigiwa na simu rafiki yangu akaniambia hivi, umeibiwa, mlango umefunguliwa. Nikuja kuangalia kukuta godoro na begi la nguo halipo. Basi sikupeleka hata taarifa yoyote kwa nanili, kwa mwenyekiti wala wapi. Nikapotezea.
Kweli katika tukio la leo ambao tunalo hapa, wezi hawa ambao tulioweza kuwakamata leo wamekuwa wakileta madhara makubwa na kufanya maendeleo kurudi nyuma katika wakazi wetu. Maana watu wamekuwa na hofu kubwa katika mazingira ambayo yamekuwa yakionekana matukio kila mara wanaibiwa vitu vyao, wamekuwa wakihofia pengine sio sehemu salama. Lakini kulingana na nafasi, mimi kama mwenyekiti kitongoji mtaa wa afya, naweza kufanya ushirikiano kama huu mliouona wa kuweza kufanya ushirikiano na maraia wetu, lakini pamoja na ofisi ndogo ambazo ni sungusungu zetu, tunafanya kazi kwa pamoja. Na ndo kazi hii mnaoiona hapa, tumeweza kubaini wezi watano ambao wako hapa na udhibitisho ndio huu, lakini ni kwa kushirikiana na viongozi pamoja na raia.